Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, nataka ni kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, nataka niwatie moyo na kuwahakikishia wenzetu wa Kenya. Bodi ya Mazao Mchanganyiko chini ya vinu ambavyo viko chini ya bodi ile, tayari sasa hivi Mheshimiwa Rais tunayo mahindi on stock ambayo tunayatafutia soko. Kwa hiyo hii itakuwa kwetu ni fursa, na bodi hii iko chini ya Mama Monica Mbega, wanahangaika namna ya kuuza mahindi ambayo wanayo kwenye stock kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka tu niwaombe watu wa Kenya, pamoja na kuwa udugu ni kufaana, wakati wao wana tatizo la chakula, sisi kwetu ile ni fursa ya kibiashara. Kwa hiyo nimwambie ndugu Permanent Secretary, karibu sana, na I can give him a support even today. Tunaweza kukaa na kama ana wafanyabiashara wake waje, we will give support wanayostahili kwa ajili ya kuondoa bureaucracy zote tuweze kuuza hayo mahindi Kenya. Both na vinu tunavyo vya kutosha Mheshimiwa Rais. Tunacho kinu cha Mwanza hakifanyi kazi, tunacho kinu cha Iringa hakifanyi kazi, na tuna kinu tunafunga kikubwa Dodoma ambacho kitakuwa chini ya wizara. Wao kama wana wafanyabiashara wao waje, watanunua mahindi raw kutoka kwa wakulima wetu kwa market rate, tutawapa huduma ya kuprocess katika vinu vyetu ambavyo ni vya serikali at a competitive rate. Watasafirisha mahindi yakiwa yamesagwa ambayo wameyanunua wao wenyewe kutoka sokoni bila kuwawekea intermediaries katikati. Hii itawasaidia wakulima na kuvifanya vinu ambavyo havifanyi kazi vilivyoko chini ya wizara kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara nataka niwahakikishie watu wa Kenya, karibuni sana. Hakuna bureaucracy, tutafanya biashara bila matatizo. Na sisi kama nchi tunacho chakula cha kutosha. Kuna taarifa kwamba kutatokea njaa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hakuna hilo tatizo. Nikuhakikishie NFRA wana chakula na wakulima wetu bado wana vyakula mkononi. Niwaombe tu Watanzania wote ambao wanafanya biashara ya vyakula, kama mtafeel bureaucracy yoyote au red tape kufanya biashara kwa opportunities zinazotuzunguka, njooni wizarani, tutawapa msaada ili muweze kuteka opportunities zinazotuzunguka. Nashukuru Mheshimiwa Rais.